Sasa baby, ambacho uamini nini? Mimi nimekwambia nimefika Moshi. Nielekeze kwenu majengo sehemu gani? Nije sweet, I want to see you. Nimesogea mpaka hapa, huu mtaa gani sijui wanaoita nini?
Ora ba mdo, mbona gari yako mbovu kinyama umeipaki hapa?
Oya, subiri kwanza.
Nini?
No, sweet, unachonifanyia sio sawa.
Baba, hii gari ni mbovu kinyama umepaki hapa.
Hebu subiri nakupigia vipi. Ubovu wake nini sasa?
Dingi unakuja kubishana na wakala.
Wewe ni wakala wa mtandao gani?
Baba, mimi ni wakala wa DAG, yani Dula Auto Garage, yani Moshi nzima hii, yani Moshi nzima. Wao ndo mabingwa wao mandinga, wanatengeneza hiyo mandinga kama yote, wanamwaga hiyo maoili, wananyosha hiyo magari iliyopinda pinda, yani wanatengeneza hizo mabampa, wanabadilisha hiyo matairi baba hapo fasiados, ndinga zote zenye fekeche fekeche fikichi fokocho, Dula Auto Garage, chap kidire.
Kwa sasa katika vyote ulivyovitaja, mimi gari yangu ubovu wake nini?
Kila kitu, yani gari ni mbovu kila kitu. Wewe uioni kwani?
Wewe usifikiri mimi naweza kuibiwa kiboya hivyo. Nikwambie tu gari sio mbovu. Mimi nimeendesha hii gari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Moshi. Gari yangu ni nzima na haina tatizo lolote. Hilo tatizo limeanza lini?
Kwa hiyo unaanza kuniringishia kuhusu gari yako kutoka nao Dar es Salaam.
Ngapi? Ah, nakwambia kwamba gari yangu ni mbovu kivipi?
Dakika sifuri naifanya mbovu. Nini? Nini?
Nini sasa?
Unataka kubonga, unataka kunitishia mimi wewe?
Sasa ni nini sasa?
Napasua hiyo kioo hapo. Nini?
Bro, kwani gari si bovu?
Gari yako sio mbovu au mbovu?
Ni bovu, ni bovu.
Ni mbovu au mbovu?
Ni mbovu.
Tunaenda gereji hatuendi.
Tunaenda gereji.
Wapi? Kwa nani?
Si hapo umesema Dula Auto Garage.
Wapi? We chapu kidire twende.
Asa ngoja nimpigie kwanza mwenyeji wangu hapa.
Nani?
Halo, sweetie. Manka, yani kuna issue tena ya kwenda nani?
Ehe, baba Jombo umemtaja nani hapo?
Manka.
Amanka ni mwamsi yangu, kumbe Chalindo unatembea na mwamsi yangu, si ndio eh? Tunaenda kwanza kwa Manka na tunaenda gereji.
Sasa kwani ngoja kwanza basi brother.
Twende Jombi. Ngoja nini?
Ngoja basi kwanza. Mbona unakuwa hivyo?